Ninapohubiri kwenu ni tuko ndani ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa tisa, mwezi ambao kiroho umebeba jambo la pili la maisha yako, umebeba jambo la pili kwa habari ya afya yako, umebeba jambo la pili kwa habari ya biashara yako, umebeba jambo la pili kwa habari ya huduma yako. Kwa hiyo niko hapa kama nabii wa Bwana. Usikumbuke sana yaliyokupata. Umeingia kwenye mwezi wa faida, japo adui aliweka uwe ni mwezi wa giza kwako, lakini kwa neema tuliyopewa tutabadilisha hiyo giza, tunaleta nuru katika jina la Yesu aliye hai. Wewe unayeamini, hiyo nuru ikujilie maradufu kwa damu ya Yesu. Sema na iwe. Nani anaelewa? Sukuma mwenzio, sikiliza. Usiishi kiasara hasara. Unahitaji kujua kalenda ya Mungu. Haleluya. Okay? Akasoma ndani ya mwezi wa kenda. Hebu sema mwezi wa kenda. Kwa ni vitu ambavyo vinafanyika. Let's go ahead my dear. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kitabu cha Ezra, mtu wa Mungu. Soma Ezra 10, anzia mstari wa kwanza. Soma Ezra 10, sura ya 10 mstari wa kwanza, tunaenda mpaka ule wa 9.
Okay. Basi hapo Ezra alipokuwa akiomba,
Huyu ni mtumishi mwingine. Mwambie mzee, huyu ni mtumishi mwingine. Ninachokupitisha ni kwamba uone watumishi au manabii walivyopewa siri iliyoko ndani ya hiyo miezi na walifanya kitu gani. Huyu ni mtumishi mwingine Ezra. Kule tulisoma habari ya Yeremia, tukasoma habari ya Nehemia. Nehemia na Yeremia ni watu wawili tofauti, usikachanganya. Okay, sasa tuko kwa Ezra. Soma.
Basi hapo Ezra alipokuwa akiomba
Hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia
na kuungama, akilia na kujiangusha kifudifudi
na kujiangusha kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu,
mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote,
wakamkusanyikia katika Israeli yote wote, kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu hao
wote, kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu hao walikuwa wakilia sana.
Hao watu walikuwa wakilia sana.
Hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu,
Ehe, ndiyo, akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu,
nasi tumeoa wanawake wageni
nasi tumeoa wanawake wageni ndiyo,
wa watu wa nchi hii, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili.
Ehe, Endelea.
Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu,
Haya basi sasa tukubaliane tufanye agano na Mungu wetu,
kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la bwana wangu na shauri la hao wanaoitetemekea amri ya Mungu wetu.
ndiyo, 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 Endelea.
Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati.
Haya mambo yatendeke, tunayotaka kuyafanya yatendeke kwa kuifuata Torati. Endelea.
Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe.
Inuka, ehe, Sawa, ehe, Ukaitende.
Uwe na moyo mkuu, ukaitende. Ndipo Ezra akaondoka, akawaapisha wakuu wa makuhani na Walawi na Israeli yote, ya kwamba watafanya kama hayo.
Ndipo Ezra akaondoka, Endelea. Ndiyo, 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 Wakaapa.
Basi wakaapa. Kisha Ezra akaondoka hapo mbele ya nyumba ya Mungu, akaingia katika chumba cha Yohanani mwana wa Eliashibu.
Endelea. Ehe, Sawa, ndiyo, hakula mkate wala hakunywa maji, kwa maana alilia kwa sababu ya kosa lile La watu wa uhamisho.
Hata alipofika huko, hakula mkate wala hakunywa maji, kwa maana alilia kwa sababu ya kosa lile la watu wa uhamisho. Wakapiga mbiu katika Yuda yote
Wakapiga mbiu katika Yuda yote na Yerusalemu, ya kwamba ndiyo,
na Yerusalemu, ya kwamba wana wote wa uhamisho wakusanyike pamoja huko Yerusalemu,
wakusanyike pamoja,
na ya kwamba mtu awaye yote asiyekuja katika muda wa siku 3 kwa shauri lile la wakuu na wazee, basi aondolewe mali zake zote, akatengwe na wenyewe na mkutano wa uhamisho.
ndiyo, ndiyo, Endelea. Ndiyo, ehe,
Ndipo wanaume wote wa Yuda na Benyamini wakakusanyika katika muda wa siku 3.
ndiyo, Kwa muda wa siku 3.
Ulikuwa mwezi wa kenda,
Ulikuwa mwezi wa kenda, siku ya 20 ya mwezi.
siku ya 20 ya mwezi.
Kwa hiyo ilikuwa tarehe 20. Sasa angalia maelezo yote yanayotolewa hayo, ilikuwa ni ndani ya mwezi huo wa kenda. Nabii Ezra akaenda nyumbani mwa Bwana, akaenda madhabahuni kama ambavyo wamekuja madhabahuni ndani ya mwezi wa kenda.
Lakini wakati ameenda akaanza kulia kwa sababu kulikuwa na uharibifu wa kila aina kwenye ile taifa la kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama watu wanaelewa. Mwambie jirani yako, sikiliza, mambo atakusaidia. Kuna mambo ukiyafanya ndani ya mwezi wa kenda, mwezi wa tisa au kwenye namba 9, yanakuwa mepesi, utapenya kiurahisi kuliko ungefanya kwenye muda mwingine. Ndio maana nikakwambia ndani ya mwezi huo ni mwezi wa kuwekeza. Kuna kuwekeza kiroho na kimwili, kwa sababu mafanikio yetu au maisha yetu yako ya aina mbili. Kuna maisha rohoni na maisha mwilini, spiritual life and physical life, and both of which we need succession. Tunahitaji kusucceed kote, rohoni na wapi na mwilini. Mpango wa Mungu ni kuona mtu anafanikiwa kiroho na kimwili. Ndio maana Mtume Petro akasema maneno haya, wapenzi, mfanikiwe kama mnavyofanikiwa rohoni. Sasa wako watu wengi ambao nazungumza nao hapa kabisa, kwenye ulimwengu wa roho wamefanikiwa sana, lakini kwenye ulimwengu wa mwili hawajafanikiwa. Kwenye ulimwengu wa roho wanamiliki vitu vikubwa, kwenye ulimwengu wa mwili hivyo vitu havipo. Kwenye ulimwengu wa roho mtu anaona kabisa na watoto, lakini kwenye ulimwengu wa mwili watoto hawapo, na hata akiwa na mimba, mimba zinaharibika. Naongea na watu wananielewa. Geukia mtu mwambie, sikiliza, hii shule itakusaidia. Kwenye ulimwengu wa roho mtu anaona kabisa amepata mume na ameolewa, lakini kwenye ulimwengu wa mwili mwanaume akija anakimbia. Kwenye ulimwengu wa roho anaona kabisa yeye anaweza kudominate company, lakini kwenye ulimwengu wa mwili hata 500 hana. Sikiliza, Biblia inasema, na ndipo alipofanikiwa kujua mambo haya mtu wa Mungu Ezra akaenda madhabahuni. Lini? Ndani ya mwezi wa kenda, kwa sababu alikuwa anajua nikifika kwenye huo mwezi wa 9 au nikitembea kwenye hiyo namba 9, ndipo mahali Mungu atakumbuka taabu yangu na shida yangu, na ndipo Mungu atakumbuka fedheha yangu, atanijibu kwa wepesi ndani ya mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Hagai 2 mstari wa 10.
Okay.
Soma.
Nasoma. Siku ya 24
Siku ya 24 ya mwezi wa kenda katika mwaka wa pili wa Dario,
ya mwezi wa kenda katika mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii
neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai kusema.
kusema, Bwana wa majeshi asema hivi.
Subiri Alex kidogo, kuna watu hapa waelewi. Ngoja niweke kwa staili hii. Rudia hayo maandiko taratibu.
Siku ya 24
Mama, unasikia? Siku ya 24 ya mwezi wa kenda.
ya mwezi wa kenda katika
Mwezi wa kenda ni mwezi wa 9. Sawa?
mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii
Katika mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana likaja kwa kinywa cha Hagai nabii.
kusema.
Wait my dear. Kwa hiyo neno la Bwana likaja kwa kinywa cha nani? Cha Hagai. Kwa hiyo mwezi wa kenda neno la Bwana litakuja kwako. Japo haujajua sana litakuja kwa namna gani, lakini hii pia inatupa picha. Ikaja kwa kinywa cha nabii. Kwa hiyo inawezekana neno la Bwana likaja kwenye maisha yako kwa kinywa cha mtu aliyetumwa kwako. Somebody say amen. Naongea na mtu ananielewa. You never, unaweza usione mbingu zimefunguka, but you may find someone appearing before you and talking things to you. Na utajuaje ni Bwana? Huyo mtu akija hatasema habari ya maisha yake, hatasema kwa habari ya dini yake, atasema kwa habari ya nini kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Like what I'm talking to you this month, I'm not talking about my church. Ninazungumza yaliyo mapenzi ya Mungu ndani ya mwezi wangapi? Wa 9. Hatuzungumzi habari ya hema la maombi. Hatutazungumza kwa habari ya kanisa fulani. Nini mpango wa Mungu kwenye maisha yako ndani ya namba 9? Nini mpango wa Mungu ndani ya mwezi wa 9 kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya nyumba yako, kwa habari ya continuation yako? Ambapo kuzimu inakaa inaanza kupanga mikakati namna ya Sasa walio wa Bwana ni kitu gani kinatokea? Bwana anapindua mabaya yaliyopangwa ndani ya mwezi wa tisa kwa watoto wa Mungu yanakuwa ni mema yatakayotokea ndani ya mwezi wa tisa, kwa sababu Mungu ni Mungu anayepindua mambo. Hebu sema ni Mungu anayepindua mambo. Ajali itakayotokea mwezi wa 12 kwenye familia fulani inapangwa ndani ya mwezi wa ngapi? Ndani ya mwezi wa tisa. Ikiwa atainuka nabii miongoni mwenu, ikiwa atainuka kuhani miongoni mwenu ambaye atalipokea neno la Bwana, basi Bwana atamwambia yampasayo kufanya mwezi wa tisa, na atasimama kwenye nafasi ya kupangua ajali zilizowekwa mbele ya hao watu. Kama ni hivyo, nimetumwa kwa ajili ya familia ya mtu, ninapangua yaliyopangwa mabaya mbele yako, yaliyopangwa mbele ya watoto wako, yaliyopangwa mbele ya nyumba yako, yaliyopangwa mbele ya biashara yako. Nasema nayapangua, hayatakupata. Yanayotokea mashariki hayatakupata, yatokeayo magharibi hayatakupata. Wewe ni wa juu kwa jina la Yesu aliye hai. Jiwe walilokutegea ujikwae, wewe utakanyaga juu yake, utaenda ng'ambo. Oh, haleluya, haleluya. Sijui kama naongea na watu wananielewa. Don't fear. Tell your neighbor, mwambie jirani, don't fear my dear. Msemeshe hata kama hujui ni kitu gani. Mwambie usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kuna soma kwenye ile Nehemia. Umesikia hivi walikaa ndani ya kwenye ile Nehemia ndio mwezi wakakutana. Watu wanatoka huko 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 wanaenda wanakaa. Walipokaa wakaanza kujadili, akatokea mbabe mmoja. Sema mbabe mmoja. Sema tena mbabe mmoja. Yule mbabe akaona hakuna shida, akapiga, akatoboa siri nini wanapaswa wafanye ndani ya mwezi wa tisa. Aliposema watu wakashangaa, wakafunguka akili. Walipofunguka akili wakabadilika in terms of thinking, namna ya kuwaza, namna ya kupanga mipango, wakabadilisha. Hivi naongea na mtu ananielewa? Ili wewe ufanikiwe kwenye maisha yako, hata kama mafanikio yako yapo, kufanikiwa kwako unahitaji mtu. Kuna mtu huwa anatumwa kwako. Yaani kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ili uinuke kwenye utumishi kuna mtu unamhitaji. Huyo mtu akija, kuna vitu atakuwa akivisema, utumishi wako unazidi kugrow up. Kuna mtu ananielewa? Utashangaa utumishi wako unazidi kufanyaje? Kugrow up. Ujasiri wa kiutumishi, maamuzi ya kiutumishi, how to grow spiritually. You will find you are getting very easily to grow up just because you met someone else. Hallelujah. Hata kwenye biashara, hata kila kona la maisha yako unahitaji mtu. Kuna watu wanalia maisha yao leo ni kwa sababu ya aina ya watu. Ukipata mtu sahihi, uwe na uhakika utakuwa na mwendo ulio sahihi. Ukipata mtu fake, be sure you will be crying every day and always. Ukipata mtu feki, brother, utakuwa ni mtu wa kulia tu. Manunguniko. Kwa sababu wakati mwingine mkikaa napigia mahesabu kichwa chako, huyu namuuza kwa talanta fulani huyu. Unasema apostle anaongea kitu gani? Hujaona mtu ni ndugu yako lakini anawaza kukuua. Anasema huyu akifa huyu, mimi nitaingiza hela ya kutosha. Mtoto unayo wa kwako, wenzio wanampigia mahesabu, kakifa hako wataingiza hela. Nilikwambia ndani ya mwezi wa 9 hii, kama mimi ni mtu niliyetumwa kwako, ukweli nitasababisha hasara kubwa sana kwa adui zako. Narudia, nitasababisha hasara sana kwa adui zako. Sema lazima wapate hasara katika jina la Yesu aliye hai. Adui zako wataingia hasara kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaoroga nyumba yako wataingia hasara kwa jina la Yesu. Wanaoroga shamba lako wataingia hasara. Walioroga tumbo lako waingia hasara. Sema waingia hasara. Kuna watu waliofanya umekuwa na maisha ya kulia, ya kunung'unika. They are wapo. Uwe umewaona au hujawaona, but they are wapo. Sasa angalia what Mungu atafanya nini? Kwa kuwa umeigundua namba hii na tunapita kwenye namba hii, watake wasitake, itagharimu either wafe maadamu wewe uinuliwe tena, either wawe vichaa maadamu wewe uinuliwe. Sema lolote litatokea, mimi lazima niinuliwe katika jina la Yesu aliye hai.
Namba 9. Hebu tuende kwenye namba. Kibibilia ni namba ya maombi. Hebu sema namba ya maombi hiyo. Sema tena ni namba ya maombi. Hebu tuende tuangalie kwa Yesu kitabu kile cha Mathayo 27:46. Namna roho ya mauti ilivyotenda kazi kwenye hiyo namba. Mathayo 27 mstari wa 46. Mwambie mwenzako kuna kitu unajifunza, lakini soma hiyo haraka haraka, mtu wa Mungu.
27.
Ndiyo, mstari wa 46.
46. Anasema basi tangu saa 6
Tangu saa 6 palikuwa na giza kuu juu ya nchi yote Hata saa 9.
palikuwa na giza kuu juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9,
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, Mbona umeniacha?
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Wait there brother, look at me. Biblia inasema tangu saa 6, umenielewa? Pakatokea giza, lakini Yesu yuko wapi? Msalabani. Sawa? Mwanaume amekomaa, lakini ilipofika saa 9, yule aliyevumilia, tunaona uvumilivu kaisha. Kwenye 9 adui anatumia kama ndo kufinalize kukupa mateso makali. Nikamwambia kwenye hiyo namba ni namba ambayo roho ya mauti na roho ya kukata tamaa inatenda kazi kwa kiasi kikubwa. Hata kwenye maisha ya kawaida, mwezi wa 9 ni mwezi ambao watu wengi wanapoteza hope, kwa sababu ni mwezi ambao mtu akiangalia hata mipango yake ya mwaka, hii inaitwa robo tatu ya mwaka, anaona kabisa haijafika popote. Kwa hiyo ana majibu ya nini kimefanyika ndani ya mwaka. Kama amefanikiwa anaona mafanikio, lakini kama amefeli ndani ya mwezi wa 9 anagundua huu mwaka no, I'm a failure. Roho ya kukata tamaa inatenda kazi sana na roho ya mauti. Yesu akiwa msalabani kuanzia saa 6 hivi yuko fine, ametulia tu. Saa 7 ametulia tu. Saa 8 ametulia tu. Ilipofika saa 9 anza kuangalia maombi Yesu anayoomba, akasema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Haya ni maombi ya mtu ambaye anamuona Mungu au ni maombi ya mtu ambaye anapita kwenye magumu? Hebu geukia mtu mwambie hivi, unaelewa anachofundisha huyu jamaa? Kwani uliyokutana na mtu anaomba anasema, Mungu, kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Kwa haya ninayokutana nayo, why me? Yaani Mungu kama yani na maana watu wengine wote hujaona, mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ule ni unabii. Yale aliyokuwa anayafanya Yesu msalabani ni prophetic action. Haina maana kwamba Yesu alisulubiwa mama, ni matendo ya kinabii yanayobeba the truth of life, yanayobeba ukweli wa maisha ya mwanadamu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wewe ukibeba msalaba saa 6 utajitia moyo mama. Wangapi wananielewa ninachokizungumza? Kama nafikiri nakutania, nenda hata kwenye ndoa. Kama mtoto hapatikani, mwaka wa kwanza hata mwanaume huwa anajivuna, na wa pili na watatu. Anakwambia ina shida, nina uwezo wa kumvumilia mke wangu, tutakwenda tu. Subiri afike mwezi kuanzia wa 7. Maamuzi yanabadilika. Siwezi kukaa na mwanamke asiyezaa. Hata kama alikuwa mwaminifu kiasi gani, unaona sasa anachomoza chomoza macho nje. Hapo ana uwezo akasema nitakuwa na mwanamke mwingine wa nje, lakini nitakupa heshima yako. Usibabaishwe na hiyo, kwa sababu safina ilitulia ndani ya mwezi wa 7. Lakini nenda kaangalia kilichotokea kuanzia mwezi wa 9. Ukimomba hela matumizi anakupa, huko ana mtu mwingine, vingine vinakwenda. Ikifika ule mwaka wa 8 au wa 9 utashangaa, naambia ise, tafadhali, mlango mweupe, sikukuita, unaweza kaenda. Kwa sababu kwenye namba hiyo ndiko kwenye namba ya kurelease. You release each and everything over there in that number. Sijui kama kuna watu naongea nao wananielewa humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema apostle hivi leo anaongea kitu gani? Ili uelewe ninachokizungumza ni kitu cha namna gani, anza kufanya analysis kwenye maisha yako, hasa ikifika mwezi wa 9 mambo gani huwa yanakutokeaga. Hapa nikikwambia kila mtu akiwa na kumbukumbu iliyo njema, mwezi wa 9 kuna mambo yanakutokea mara kwa mara yanayovunja moyo, Yanayokatisha tamaa, sio vitu vingi vingi ambavyo sio vizuri. Lakini kwa mwaka huu itakuwa tofauti. Kwa mwaka huu, kwa sababu ndio semina yangu ya kwanza ya kukupa siri ya mwezi wa tisa. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu na miaka mingine unayoenda, kwako wewe mwezi wa tisa utakuwa ni mwezi wa kwenda ngazi nyingine katika jina la Yesu aliye hai. Miaka iliyopita mwezi wa tisa walikuwa wanagusa maisha yako, kuanzia 2021 kwenda mbele, kwako mwezi wa tisa utakuwa mwezi wa promotion, utakuwa mwezi wa kuongezeka, utakuwa mwezi wa kujiliwa, utakuwa mwezi wa kutokewa. Are you ready? Sema na iwe kwangu hivyo. Kwa nini itakuwa? Kwa sababu nimesha toboa siri. There is no secret again.